Bali wale wote ambao huwa mnafuatilia masomo yangu, siku ya leo nataka nizungumzie kipengele ambacho watu wengi kinawasumbua, lakini pia watu wengi kikiwasumbua huwa wanajua ni shida gani. Sasa naomba utege sikio lako nikupe elimu hii ndogo tu ambayo itakusaidia leo, kesho na kesho kutwa kwa kizazi chako na kizazi kijacho. Sasa leo nataka nizungumzie habari ya tatizo la acid reflux au gastroesophageal reflux disease. Kiswahili huwa wanaita kucheua tindikali. Watu wengi sana wanacheua tindikali, lakini huwa hawajui chanzo chake ni nini. Sasa siku ya leo nataka nizungumzie kuelezea habari za kucheua tindikali ni nini. Kucheua tindikali ni hali ya asidi iliyoko kwenye utumbo wako kutoka kwenye huo utumbo kupanda kwenye koo la umio. Sasa ile hali ya asidi yako iliyoko kwenye tumbo kutoka humo kwenye tumbo kupandisha kwenye koo la umio inatengeneza the acid reflux, au sasa hali hiyo inatengeneza kucheua nini? Tindikali. Sasa chanzo cha hiyo hali ni nini? Kwa sababu mara nyingi sana kwenye utumbo kwa chini, kwenye tumbo kwa chini huwa kunakuwa kuna vali. Ile vali kazi yake ni kufunga chakula kinavyojisaga kwenye utumbo wako wa chakula. Sasa ile vali inapokuja kulegea, ule mchanganyiko wa tumbo unavo, yani useme kwamba ule mmeng'enyo wako wa tumbo unavyoendelea kwenye tumbo lako, kazi ya ile vali ni kuzuia mchanganyiko ule wa tumbo usirudi kwenye umio. Sasa ile vali inapojilegeza, mchanganyiko wa tumbo unavyoendelea mle ndani, basi inapelekea vali kilegea, mchanganyiko ule unapelekea unatoka kutoka mumo kwenye tumbo unaanza kupanda kurudi kwenye umio. Sasa ile hali ya ule mchanganyiko wa tumbo, chakula kinavyojimeng'enya kutoka kwenye ile tumbo kuanza kupanda hadi kwenye umio, hiyo hali sasa ndio tunaita the acid reflux, au kwa jina lingine tunasema gastroesophageal reflux disease. Changamoto hii ukiwa nayo huwa inaleta dalili kubwa almost tano sita hivi, lakini ukiwa una changamoto ya acid reflux utapata dalili ya kwanza, sauti inakuwa inajikwaruza eneo la shingo. Ukiona sauti inatoka inajikwaruza, basi ujue una changamoto ya acid reflux. Lakini dalili ya pili ni kupata shida ya kumeza kitu chochote. Lakini dalili ya tatu, unahisi kitu kama kimekaba eneo la shingo. Kwa hiyo utakuta kitu kikikaba unaongea. Sasa unavyoongea vile, basi ujue kuna shida kwenye mfumo wa umio wako, hiyo hali. Na ukiona sasa sauti inajikwaruza, ujue kwa sababu ile tindikali inavyotoka kutoka kwenye tumbo inapandisha kwenye koo la umio, basi huwa inapelekea inaunguza ule utandu wa juu wa esophagus. Sasa ukiunguza ule, sauti inapotoka inabamiza pale, inatengeneza kama panakuwa kama pana bonde. Lakini pia dalili nyingine pia ya the acid reflux pia ni mtu anakuwa anatoa harufu kwenye kinywa chake. Ndugu zangu, hali ya kucheua tindikali ni tatizo baya ambalo huwa linaathiri watu kwenye mfumo wa sauti. Sasa zipo aina kubwa tatu za acid reflux. Aina ya kwanza ya acid reflux tunaita the middle reflux disease au the middle acid reflux. Hii ni aina ya kucheua tindikali ambayo mtu huwa anakumbana nayo mara mbili kwa mwezi au mara moja kwa mwezi na kadhalika. Lakini ipo aina nyingine ya pili ambayo tunaita the moderate acid reflux. Hii ni aina ya reflux acid ambayo mtu inamkumba mara kwa mara. Kwa hiyo ukiwa unacheua tindikali mara kwa mara, basi una aina ya esophageal reflux disease ambayo ipo kwenye type ya the moderate. Lakini pia kuna aina ya tatu ambayo inaitwa severe. Hii ina yani unakuwa unacheua tindikali pia unakuwa unatema nyongo, unatapika mavitu ya njano njano. Sasa ukiwa unacheua mfumo huu alafu unatapika mavitu ya njano njano, basi tunasema Una the acid reflux ambayo inaitwa ni severe acid reflux. Sasa ndugu zangu, matatizo haya huwa yanakuja endapo kama unapenda kula vyakula ambavyo kuna mchanganyiko wa viungo vingi, lakini matatizo haya pia huwa yanakuja kama una hiatus hernia, hernia ya kifua. Lakini matatizo haya pia unaweza ukayapata kama chumvi imezidi, imejaa sana kwenye mwili, imezidi. Kujaa chumvi mwilini sio kwamba ni kula chumvi sana, hapana. Lakini pia tatizo hili pia unaweza kulipata kutokana na pressure. Sasa ninawasihi ndugu wale wote ambao mnanitazama, nyinyi nyote ambao mnafuatilia clips yangu, ukiwa una tatizo la kucheua tindikali, fika kwangu katika ofisi yangu, nitakuhudumia vizuri kabisa na tatizo hilo litaisha vizuri kabisa. Na dawa hiyo ambayo inatibu tatizo hili la the acid reflux, naomba utulie hapo ni kuonyesha. Ni hii hapa. Kwa hiyo ukiwa una changamoto ya the acid reflux, basi ukiitumia dawa hii inakusaidia vizuri kabisa. Ndimi Dr. Fungilwa, niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, barabara ya Chalinze. Pale ambapo naona hujanielewa juu ya changamoto hii ya the acid reflux au kucheua tindikali, unaweza ukaniuliza, nitakuelewesha vizuri kabisa, mahususi afya yako tuiweke kuwa katika hali nzuri zaidi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.